Yes, kwa majina yangu naitwa Jesca Gazuko. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya. Nimeweza kufanya launching ya wimbo wangu mpya kabisa ambao unaitwa Ninajua. Namtukuza Mungu kwa sababu kitu ambacho nilikiplani kimefanikiwa tena kwa ukubwa zaidi.
By the way, kwenye maandalizi mazima ya huu wimbo yamekuchukua muda gani na wapi umefanyia production maybe?
Imechukua muda mrefu kwa sababu kama audio nimefanya nafikiri mwezi wa kwanza. Kama sio mwezi wa kwanza mwaka huu basi mwaka jana mwishoni. Imekaa muda mrefu, lakini pia nilikuwa na audio nyingi, so nilikuwa na option nyingi za kuchagua mpaka nimekuja kuona kabisa kwamba wimbo huu ndo ni kuanza nao. Lakini audio nimefanya chini ya Kipaji Up, chini ya producer anaitwa G-Love. Video nimefanya na director Yotham Lioba.
Changamoto za hiki ambacho umekifanya mpaka inafikia hatua leo tunakamilisha kuilaunch wimbo halisi ni zipi?
Changamoto sio kubwa sana. Changamoto ilikuwa, unajua kuna namna ukianza kitu kigumu ni kuanza, lakini ukishaanza kuna vitu unaona tu vinaenda. So changamoto ilikuwa ni kuchukua hatua, lakini baada ya kuchukua hatua mambo yalikuwa mazuri.
Kumekuwa na changamoto pia ya wasanii maarufu kutoa support watu ambao wanachipukia pia kwa upande wao. Hii kwako imekaje?
Kwangu mimi wananisupport sana kiukweli, wananisupport sana, nashindwa kuelezea jinsi gani, lakini ni wote wanathamini kitu ambacho niko nacho. Unakuta kuna waimbaji wengine ni wachungaji wananialika katika huduma zao, lakini pia nikiwa na project kama hivi wanashare. So binafsi nawashukuru sana, au siwezi kuwaongelea tofauti kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi kuhakikisha huduma yangu inafika.
Sawa. Kwa sasa hivi ni mwanamuziki gani wa Injili ambaye mara nyingi unamtazama kama kioo kwa upande wako kutokea Tanzania lakini?
Angel Bernard.
Angel Bernard.
Yes.
Kwa nini Angel Bernard?
Angel Bernard na Jessica Onole, kwa sababu kabla sijaanza kuimba au kabla sijaingia kwenye industry ya muziki ni watu ambao nilikuwa napenda sana kuangalia kipindi hiko wako Glorious Celebration. So ni watu ambao wameni-inspire mpaka mimi kuwa hapa. Ni watu ambao nilikuwa nawaangalia, naangalia vile wanavyoongea kwenye interview, naangalia vile wanavyoperform, naangalia vile wanavyoimba. So ni watu ambao kile ninachokifanya kwa asilimia kubwa ninachokifanya nilikuwa nawaangalia wao.
Yeah, okay, sawa. Sasa hivi nadhani umeshaingia mazima au umeshaingia rasmi kwenye uimbaji huu na wimbo wetu wa Ninajua. Kitu gani ambacho kwa upande wako unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakutazama kuhusiana na huu wimbo ili kiwashawishi wakautazame?
Kitu ambacho napenda kuambia kwanza kikubwa kwamba nimeimba mimi ninajua, lakini sitamani nijue tu mimi. Natamani na wao wajue. Wajue ukuu wa Mungu katika maisha yao, wajue vile Mungu anatenda kazi, wajue vile Mungu anajibu maombi. So sitamani niwe najiimbia mimi, natamani kile kitu ambacho nimekiimba mimi kiingie na kwao, wakifeel, alafu wachukue kama wao ndio wameimba, na imani ya kwamba kitawasaidia sana, kwa sababu hamna kitu kina nguvu kama neno. Kama Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Kwa hiyo kwa kutamka kwao basi inakwenda kuwa.
Okay. Neno lako la mwisho kabisa wanaokufuatilia na wanaokutazama wanawezaje kuangalia wimbo wako na wanawezaje pia kusikiliza kirahisi?
Neno langu kubwa na la mwisho napenda kuambia kwanza nawapenda, lakini najua nao pia wananipenda, lakini kikubwa wa subscribe channel yangu kwa sababu wimbo nimeshauachia ni mpya mpaka sasa hivi. Kuna muda mchache nafikiri, sidhani hata kama lisaa umefika, kwa hiyo bado ni kitu kipya na kitu cha moto. Kwa hiyo nawaomba sana waingie YouTube waandike Jesca Gazuko, watakutana na nyimbo mpya, lakini pia watakutana na vitu vingi. Yamkini wengine ndio wameniona kwa mara ya kwanza, wanahitaji wamfahamu Jesca zaidi na zaidi. Kwa hiyo watakapoingia kule watakutana na video performance, watakutana na interviews, watakutana na vitu mbalimbali vya kunihusu mimi. Lakini pia isiishie tu YouTube, natumia Facebook Jesca Gazuko, natumia Instagram Jesca Gazuko. Ukifika huko utakutana na vitu vingi kunihusu mimi na utajua kwa nini niko hapa na utajua lini nimeanza kuimba muziki.
By the way, wakati tunamalizia, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia wachungaji na watumishi pia wa kimungu.
Yes.
Masanja Mkandamizaji ulishawahi kumfuatilia maybe kwenye huduma zake za Injili, nyimbo na utumishi?
Kwenye nyimbo zake. Yes, nimemfuatilia na kuna wimbo wake mmoja unaitwa Nimo Mule. Nimedance. Nani?
Bwana.
Yeah.
Wewe ulianzia kudance then baadaye umekuja huko.
Yes, ndio.
Imechukua muda gani kuja kwenye uimbaji kabla Najua ulikuwa una dance, unafanya back vocal na vitu vingine. Imechukua muda gani mpaka unakuja kuwa mwimbaji, unakaa mbele ya kamera sasa na wewe? Sasa hivi tunakuona kwenye Ninamjua.
Nilianza kudansi 2000, nilianza kudansi muda, lakini kwenye video rasmi 2013. Kuimba nilianza kuimba 2017 mwishoni, lakini kuanza kuperform na vitu vingine vingine rasmi 2018. Kwa hiyo kutoka 2013 mpaka 2018 hapo kuna kama miaka takriban 5 nafikiri imekatika.
Imeendaenda.
Ehe. Yes.
Okay. Na wakati unafanya hii nyingine kabla kuja kwenye videos, kwenye mziki halisi, ulikuwa unafanya kwa nani na nani?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa Bwana Amefanya, nimefanya na chini ya producer anaitwa Amiz. Alitisha sana mure. Na video nilifanya na director Jackson Joakim. Yes. Wimbo wa pili, huu wimbo wa kwanza unaitwa Bwana Amefanya. Wimbo wa pili unaitwa Niwe Nawe, nimefanya na producer anaitwa YZ Manamba chini ya director Ensa. Wimbo wa tatu ni audio, nimefanya chini ya producer Ben William, Niko Rabo. Lakini pia wimbo wa nne kama hivyo nilivyoongea.
Yeah, okay.
Yes.
Kwa tuna nyimbo 4.
Yes, YouTube na nyimbo 4 ambazo video zilikuwa 2, saizi imeongezeka 1, zimekuwa 3, audio iko 1.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie sasa mziki halisi Jesca Gazuko, ambao ni mziki wa Injili. Utofauti wa mziki huu na miziki mingine, tunaona kama huu unakuwa uko chini, miziki ya kidunia inaenda sana. Hebu nitajie kwanza, ipi changamoto ya kufanya huu mziki ufikie wale watu wengine wa dunia inapoonekana?
Kusema, yani naweza nikasema kwamba cha kwanza tumekuwa na budget ndogo. Unajua mtu wa nyimbo nyingine anaweza akasema nimetumia budget milioni 10.
Yeah.
Sio kama wanafanya masiara. Unaweza ukapeleleza ukakuta ni kweli. So tumekuwa na budget yetu sisi imekuwa ni ndogo sana. Budget yetu yani issue ya budget kwenye production imekuwa changamoto.
Ni changamoto.
Kwa hiyo na watu wanataka kitu kizuri, wanataka kitu chenye uhalisia. Tunaona wenzetu huko, sio kama tufanye, ila tunaona wenzetu huko wengine wanafanya kitu halisia, unaona mtu anachoma hadi nyumba. Yaani lengo lake anataka ule uhalisia ambao anaumaanisha uonekane. So na sisi tunaweza tukaufanya ule uhalisia kutoka kwa upande ule, tukaufanya kwenye gospel, lakini kukawa na uhalisia kwamba kile tunachokiongea kikaendana na video zetu. Yes.
Okay, sawa. Najaribu kuimagine kwa mfano umesema kuna ambao wanachoma mpaka nyumba. Tutegemee siku moja budget ikikaa vizuri kwenye nyimbo za Injili, unaweza ukashusha gorofa kama hili chini pia.
Inategemea nazungumza nini, kwa sababu mimi namzungumza Yesu.
Yes.
So sidhani kama kumzungumza Yesu na kuchoma gorofa au nyumba vitakuwa vinashabiana. Yes.
Okay. Okay, by the way, kwa sasa hivi najua sio nyimbo hizi tu ambazo umeshazitoa, tunategemea kupata nyimbo zingine nyingi. Niambie kidogo kwenye makabrasha yako ya nyimbo ambazo bado hazijatoka, zipo kama mia ngapi huko?
Ziko nyingi, alafu changamoto inakuja vile siku zinavyozidi, vile unavyoendelea kutumika ndipo unapoendelea kupata jumbe nyingine. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi lakini bado naendelea kurekodi.
Yeah.
So hazihesabiki kwa sababu bado naendelea kurekodi kila itwapo leo. Ila tu watu wawe tayari kupokea vitu vingi kwa sababu Mungu anatuongeza kila siku, Mungu anatupa, hatupunguzi. Kwa hiyo kama nimeimba nimekubariki, tegemea project inayofuata nitakubariki zaidi kwa sababu Mungu ni anatuongeza. Anaongeza ufahamu, anaongeza kila kitu kwa ajili ya kumtumikia yeye.
Okay, una neno lolote ambalo ungetamani pia kushare kwa hawa kabla tujakuacha?
Mimi nawaomba tena mkaangalie video yangu, video ni mpya. Unajua ukifanya kitu alafu ukaona kimetazamwa unajisikia vizuri kwa sababu unaona walengwa wamekipokea. So mimi natamani tumaini langu au tegemeo langu nione nyimbo yangu inaangaliwa. Najua kupitia wao, kupitia kuangaliwa kwao, basi lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu linakwenda kutimia. Kwa sababu tunaimba ili watu wafunguliwe, tunaimba ili watu wabarikiwe, tunaimba ili watu wapokee, watu waokoke. Kwa hiyo nikiona watu wengi wametazama, najua kabisa yes, kile kitu ambacho ameweka ndani yangu Mungu kinawafikia watu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Ningetamani kusikia kidogo ukiwa unaimba kidogo hapa mwishoni.
Okay. Ninajua nimetambua thamani yangu ikatika Bwana. Bwana. Nikaelewa, nikatambua thamani yangu katika pendo lake. Lake.
Mimi ni mwana wa agano na ujasiri na amani siyopimwa kwa vitu ila kwa yeye tu. Yes.
Asante sana.
Asante, Mungu akubariki sana. Amen.